Naam, hello. Karibu tena katika somo letu la pili katika mfululizo wa mafunzo haya ya mwanzo kabisa upigaji wa gitaa ya bass. Sasa katika upigaji wa mziki, mpiga bass unatakiwa kupiga nyuzi kama vile unapiga ngoma. Kwa hiyo kabla ya kutoa sauti yoyote, vidole vyako viwe kama vinapiga ngoma. Kwa hiyo tufanye inapigwa bossa nova, au sio? Kwa hiyo muda wote unakamata mwendo wa kick na kidole gumba katika uzi wa nne. Ama mkono huu tayari unakuwa kama unapiga ngoma. Mfano, ni muhimu sana kuzoesha mkono uweze kupiga uzi bila kuchoka, lakini kwa ubora uweze kutoa tone ambayo iko sawa sawa. Fanya mazoezi kama ni unataka kwenda kutumia mtindo huu, kuna video nyingi ambazo zinaweza zikakuonyesha jinsi ya kuendelea kufanya mazoezi. Mimi binafsi ni mtumiaji wa up and down thumbing, kwamba napiga chini na juu kwa kutumia vidole hivi, na inanifanya nipige kirahisi, na kwa miziki ambayo ninapenda kupiga inafaa zaidi, na napokuwa na gitaa ya nyuzi nne kwa miziki hiyo ya inayofaa kwa gitaa ya nyuzi nne, basi huu upigaji kwangu ni practical zaidi. Kwa uko huru kwenda kujifunza jinsi ya wewe na aina ya mziki ambao ungependa kwenda kupiga. Kama mwanamuziki unatakiwa uweze kupiga mziki wa aina mbalimbali. Pia unaweza ukawa bora zaidi kwenye mziki wa aina fulani, kwa sababu kumbuka miziki pia ni mziki, ni hisia. Kwa hiyo inategemea unapenda muziki wa aina gani na jinsi gani unaweza ukawakilisha hisia zako kimuziki. Kwa ule mziki ambao unaupenda ndio unaojifunza na kuwa bora zaidi nao. Kwa hiyo fanya mazoezi, mkono wako relax, zipige nyuzi kwa usafi, halafu fanya mazoezi ili vidole vyako, mkono wako wenyewe uweze kujua nyuzi ziko wapi, ili usianze kuzitafuta. Kwa tengeneza kumbukumbu za kimisuli na muscle memories ili uweze kujua nyuzi zako ziko wapi. Tengeneza tone ya vidole vyako. Tone ya gitaa pia inatokana na vidole vya mtu. Tunaweza tukatumia gitaa moja wote, lakini tone yangu na ya mtu mwingine zikawa tofauti tu kwa sababu ya jinsi gani tunazipiga nyuzi. Kuna mtu mwingine anaweza kawa na tone kama vile amekula ugali afu hajanawa mikono, yani vidole vinakuwa na ubutu fulani hivi. Hata ukirekebisha kwenye preamp bado unakuta tone yake iko butu. Kuna mwingine anakuwa na tone ambayo ni bright, mwingine anakuwa na tone ambayo ni round. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza tone yako bila kutegemea preamplification na EQ za magitaa, lakini ukawa na tone binafsi na ikawa ndio signature yako. Kwa hiyo develop tone ambayo ni authentic, tone ambayo ni safi. Kila note unayoipiga itamke, usiwe na note bubu. Kila uzi unaotaka upigwe basi upigwe kwa timing. Na kadri unavyozidi kufanya mazoezi, inabidi ufanyishe mkono huu mazoezi ya kuanza kuzipiga nyuzi hizi haraka. Kwa hiyo Kaa na gitaa mahali, fanya mazoezi hayo taratibu tu. Kitu kingine ni mkono unauweka sehemu gani. Umeona nikiwa napiga mara nyingi mkono wangu ukiwa pale neck au fretboard inapoanzia, ndipo ambapo napata sauti yenye uzito wa uwiano ambao unafaa kwa aina ya muziki ambao unapiga. Lakini unavyozidi kurudi nyuma, tone inaanza kubadilika. Kwa pia mkono wako wa kulia unahusika pia katika kuangalia tone gani itumike, eneo gani unapiga ili tone gani ifanye nini itokee. Na kumbuka unapobadilisha hii swing, kumbuka ni microphone gani umeziruhusu, na endapo unataka tone nzito peke yake, basi unaweza ukafunga pickup ya nyuma, ukafungua hii peke yake na ukapiga eneo hilo. Ukitaka mchanganyiko wa mid pia, basi unafungua mic zote ili sauti ya nyuma ikuwe picked, lakini na pale ambapo unapiga panakuwa picked. Kwa hiyo ni jinsi tu ya utumiaji wa chombo ili baadaye uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri katika upigaji wako wa gitaa. Kwa natumaini video hii imesaidia kukupa mwangaza wa matumizi ya mkono wa kulia katika upigaji wa nyuzi za gitaa.